Yes, hello. Mambo vipi? I know you miss me. E bwana, nina shauku ya kutosha kwa sababu sijawawekea habari yule yule mimi ambaye mumenizoea. Naitwa Karem. Sasa hivi hii kazi kwa muda mfupi, hichi kipindi cha kati hivi nilimwachia Abduli ambaye yeye ni manager wa Kuchie Burudani. Yes. Kipindi chako ni Infotainment Show, channel yako pendwa ni hii hii bwana, Kuchie Burudani ambayo umezoea. Leo kuna habari ambayo nataka nikujuze kwa sababu tunaelekea 2024, lakini ni burudani kwa sababu ni nyimbo ambayo imetoka 2023 ya kufungia mwaka. Hii ngoma ya wana hip hop wagumu kutoka kule Mombasa, all the way up from Mombasa, anaitwa Kaa La Moto, ameshirikishwa na Dizasta Vina, ngoma inaitwa Achia Jala. Kabla sijaenda mbele bwana, mimi ni wako Karem, nizingatie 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 kwenye 1 2 na 3 4 inakuwa kibosi Karem. Okay, ngoma inaitwa Achia Jala. Ngoma video yake ikianza, jamaa ametoka zake benki nafikiri, kwa sababu ni bonge la begi, ila katika mistari jamaa ameongea kama anatoka benki, lakini jamaa amejifanya kama hana visenti, amejifanya kama mbwela. Anamwambia oya, umejifanya kama huna visenti, unajifanya mbwela, sio? Hayo maneno anayaongea mshikaji ambaye anakuja kumkaba, ambaye aliplay part kama ya Dizasta Vina, na yule anayekabwa ameplay part kama ya Kaa La Moto. Ngoma ndio ikifunguka design kama hiyo hapo mchongo, jamaa anatoka na gari aina kama ya Alphard kama sikosei hivi, anatoka anaenda kukojoa chini ya mbuyu, anaenda kujisaidia, sorry, anaenda kujisaidia chini ya mbuyu. Akifika pale anakuja jamaa anamwambia oya, bula ilikuja nikampiga sound mbumba mbaya, siwezi lala downtown naitunza kaya, achia jala. Oya, anamwambia achia jala. Yaani jala ni watoto wa mjini nafikiri, na wana hip hop pia na misamiati yao hapo. Anamwambia kwamba achia, achia koba hilo, achia hela hiyo. Nimekuona tangu benki umetoka na visenti, unajifanya sijui mbwela, nitakuletea usela sijui nini, nitakuletea shazi, nitakuvunja miguu, niko peke yangu mimi na gani yangu nitakupapa. Yaani mna mistari ya kutosha humo ambayo mimi mwenyewe binafsi sikuweza kuikariri vizuri, hasa ili kukupa wewe ladha ile ambayo unaitegemea. Najua mimi sikuharibii, najua una enjoy, au sio bana, kupitia hii mirindimo fulani hivi ambayo inakupenyea penyea fulani kwenye akili hivi, ubongo nini, kidesign design, yani sio ile heavy, kwa sababu sasa hivi tunataka tufanye reaction, sio uchambuzi. Huu ni uchambuzi wa video. Ile video nikwambie imetolewa kwa mfumo wa lyrics. Ile ni lyrics video kwa sababu sasa hivi watu wengi wameendelea, kama tulivyomwona Alikiba kwenye huku, tulivyoona kwenye darasa ile ngoma fulani hivi kuna matikiti maji. Nafikiri mnaelewa nyinyi ambao mnaangalia. Ni video nyingi sana zinatoka mfumo wa lyrics kama hivyo, au FDQ kama ile Kiberiti jinsi alivyotoa zipo. Kwa hiyo na hii ni mfumo kama ule wa lyrics video, lakini anaonekana jamaa anamwekea bastola hivi, anamzingua zingua nini, anamzingua mzingua, anamwambia mimi sijaenda shule kama yako, wajomba wangu masadali so wabunge kama wako. Alafu kuna kipande kimeniua sana hicho, anamwambia naogopa kuwa bedi, yani naogopa kuwa bedi, yani kuwa kitanda nikalaliwa, naogopa kuwa bedi, nishazika marafiki, nishajiuza kwa shangingi, nishafuga jinamizi, mamisuba nikasizi, nishakula mamizizi, Oya jamaa anamwambia mimi nimepinda. Lakini cha kusikitisha bwana, anakuja kuingia Kaa La Moto, anamwambia hey, so sad unijui bro, I'm not your caliber. Msimamo wa Kitaliban, roho ya kijahidina, kama mbwai mbwai ndio utajua mimi kikosi kama pina. Oya, anamchana anamwambia bwana mimi stoi jala. Anaambia hata mimi nilihaso man, same thing na Bakhresa. Niliogopa pressure, sikutafuta demu, ilikuwa pesa. Ona, yani anamwambia vitu kwamba mimi mwenyewe na haso, alafu nina majukumu. Wewe hapo kisa kupati unarudi geto, unakopa. Unataka sijui na nini, unaogopa demu wako sijui, anamwambia punguza maninja uweze kumkumbatia mkeo sijui hivi na hivi. Anamwambia dogo, tulia, anamchana huko, anamwambia dogo tulia, mimi mwenyewe nimehaso mwanangu, sikutafuta nini demu, nilitafuta pesa. Kwa hiyo yani michongo kama hiyo mule kuna elimu tofauti tofauti. Wewe nenda kaicheki hapa, ngoma inaitwa Achia Jala ya kwake Dizasta Vina, alafu na mwanangu mwenyewe Kaa La Moto kule Mombasa kule. Ami huyu bwana. Alafu jamaa kama usilolijua, huyu jamaa ni mchezaji mmoja kareti, mchezaji mzuri sana wa kareti kwa hapa Tanzania sijaona, lakini ni mambo kama hayo. Okay. Bila ya kusahau hii channel yako ya Kuchie Burudani, isubscribe hii, alafu binya alama ya kengele, weka kwenye all, alafu wape watu.
Share, alafu weka comment yako, alafu comment ifanya ni sehemu ya fahari yako ili kuendelea kunipa mimi big up na kuwapa wanao pia na kuwatag, kuweka vitu tofauti tofauti unavyovijua wewe. So mbaya hata ukitangazia biashara kwa design hiyo, kwa sababu baadaye tunaendelea kuwa viral, tutataka kuwa viral zaidi. Mwaka mpya kama unavyokuja au tutawaletea vitu vipya, vitu vizuri sana. E bwana, mwanangu Abdul manager, mimi nakukubali sana kwa sababu najua sasa hivi kipindi ambacho mimi niko busy, wewe umeingia kazini na ulikuwepo mitini, umetoka mitini umeingia kazini. Kata mti panda mti baba ina kuremba kwenye 1 2 na 3 4 na kwa kibosi. Mambo ni yale, mambo ni haya hapa. Kuchie Burudani, kipindi ni infotainment show, infotainment show, yani inform, information. Alafu tainment ni entertainment, yani habari na burudani ndo zinatokea hapa katika channel ya Kuchie Burudani. Unataka nini kwani jamani? Njoo basi jani yani, nyoa nywele ndevu kichwani. Wewe nina mistari sio poa. Na mimi bwana nina poetry zangu, mimi nafanya spoken word kama alivyochana humu Dizasta, kwa sababu kama anaongea tu bwana, achia jala, shule sikufunzwa, sijui mwanangu akufanya nini na nini, mtoto hawezi kula ndoto bila njaa, sijui hawezi kula ndoto ikija njaa, sijui na nini. Oya anachanika. Kwa hiyo na mimi nina ngoma yangu ya poetry kwa mfumo kama huyo, inaitwa Dahari. Hata hapo unaweza ukaistream tu baadaye nini ukacheki, sio mbaya. Tuko pamoja sana, tutaonana kila baada ya mara dakika. Jamani, Kiswahili kigumu sana. Kila baada ya mara dakika kama 5 5 hivi 4 4, sio mbaya. Tumesomana, nafikiri umenisoma vilivyo. Mimi ni yule yule e bwana. Hata Instagram unaweza kunicall, unaweza kunifuata na kuniambia vitu tofauti tofauti. Tuko pamoja sana wanangu, big up na wapenda, show up, hala.